Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mji wa Vwawa wilayani Mbozi mkoani Mbeya kimewaahidi wananchi wa mji huo kuwa wamedhamiria kuboresha miundombinu ya barabara zote kuzunguka mji huo kuwa za kiwango cha lami kuanzia mwaka 2015 hadi 2020. Wagombea udiwani wa kata sita zilizopo katika mji wa Vwawa kupitia tiketi ya CHADEMA wametoa ahadi hiyo wakati wa uzinduzi rasmi wa kampeni ngazi ya kata. Wote kwa pamoja wamesema barabara kuzunguka mji wa Vwawa kuwa na kiwango cha lami inawezekana. Taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Harakati za kujinadi ili kuomba ridhaa kwa wananchi zimezidi kushika kasi. Sasa ni katika kata ya Ilolo mjini Vwawa wilayani Mbozi. Madiwani waliopewa bendera ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wanaomba nafasi ya kuwaongoza wananchi.
Sasa na sisi Ilolo kwa sababu tuko kwenye mamlaka ya mji wa Vwawa, ina maana pesa hiyo inapokuja tutahakikisha kwamba barabara moja tunapiga rami, mwaka mwingine tunapiga rami. Hivi na hakika miaka 5 tukipiga barabara 5 za rami, Ilolo itakuwa tumeibadilisha vizuri sana.
Muda wangu ya Ilolo kama aliweza kujenga barabara 10 kwenye kata mama ya Vwawa, basi Ilolo ninaamini baada ya miaka 5 tunapokuja 2020 hapa kutakuwa na lami. Mheshimiwa, mimi ninaamini hivyo vitu vinawezekana.
Aidha, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kiko mstari wa mbele kuwahamisha wananchi katika hatua waliopo, wakidhamiria kuboresha miundombinu ya maji pamoja na vyumba vya madarasa.
CHADEMA tumeendelea kujipanga kama tulivyoendelea kujipanga kwamba katika kata mpya hii ya Ilolo tuna vyanzo vichache vya maji, lakini tunaendelea kufanya mchakato wa kuzungumza na wadau mbalimbali kuhusu swala la maji.
Tunazungumza hivi si kwa manufaa ya CHADEMA, ni kwa manufaa hata ya mwana CCM. Zile hospitali ni hospitali anaenda mwana CCM, anaenda mwana CHADEMA. Shule wanasoma watoto wa CHADEMA, wanasoma watoto wa wana CCM. Wote tunaumia, lakini hebu njoni tubadilishe huu mfumo ili tuangalie, tutekeleze, tufanye yale wote tufaidi nchi yetu mama Tanzania.
Baadhi ya wananchi mjini Vwawa wilayani Mbozi wanaeleza matumaini yao dhidi ya viongozi wanaowaomba ridhaa ya wao kuwachagua.
Uchaguzi ujao nataka viongozi watusaidie sisi wakina mama, maana kule hospitalini tunahangaika sana. Tunataka uchaguzi wenye amani na utulivu.
Hiyo yetu kwa viongozi ambao tunawachagua kwa sasa, maana tunategemea Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni chama chenye haki, ni chama ambacho chenye matumaini mema na Watanzania. Kwa hiyo mimi ninaomba hawa ambao viongozi wote tutakaoenda kuwachagua waende wakatutendee haki wananchi wa Watanzania. Kero yangu kubwa hasa hasa ni maji, pia na elimu. Kwenye shule za msingi walisema bure, lakini saa hizi michango kila saa na tuisheni watoto kila siku 200. Mtoto asipofika na hiyo shilingi 200 wanampiga.
Kutoka hapa Vwawa wilayani Mbozi, mimi Noseche wa TBC.